Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea karibu na wewe ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Hapa tunaizungumzia CAF. CAF leo katika makao makuu yake yaliyoko pale Misri katika jiji la Cairo kulikuwa na shughuli ikiendelea, shughuli ya kuchezesha draw kwa ajili ya kupanga makundi kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwa kombe la shirikisho katika msimu wa mashindano 2024 na 25. Sasa kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mara baada ya draw hiyo kuchezeshwa, makundi yapo kama ifuatavyo. Kundi A linaongozwa na TP Mazembe kutokea pale DR Congo, lakini timu nyingine ni Yanga Africans au unaweza kuita Da Young African au unaweza kuita Yanga yenye makao yake makuu Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Lakini timu nyingine ni Al Hilal Sports Club ya kutokea kule nchini Sudan. Timu nyingine katika kundi A ni MC Alger kutokea pale nchi ya Algeria. Kundi B linaongozwa na Mamelodi Sundowns, lakini timu nyingine ni Raja Athletic Club, lakini pia AS FAR Rabat Club pamoja na AS Maniema Union. Kundi C linaongozwa na Al Ahly kutokea pale nchi ya Misri, lakini timu nyingine ni kama zifuatavyo: CR Belouizdad, Orlando Pirates pamoja na Stade d'Abidjan. Lakini kundi D linaongozwa na Esperance de Tunis kutokea pale nchi ya Tunisia. Lakini timu nyingine ni kama zifuatavyo: Pyramid Football Club, Sagrada Esperanca kutokea pale Angola pamoja na Djoliba Athletic Club de Bamako kutokea pale nchi ya Mali. Hayo ndiyo makundi kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Shuka hapo ni kutoa maoni, natoa maoni yako kwa Yanga kupangiwa kundi A pamoja na TP Mazembe, Al Hilal pamoja na MC Alger. Je, unaiona Yanga ikitoboa kwenda hatua ya robo fainali? Shuka hapo ni kutoa maoni, natoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.